Kuna msemo mmoja hivi wazee wa zamani walisemaga kwamba marafiki wa karibu ambao wapo karibu sana, mwisho siku ndio wanaweza kawa maadui. Huu msemo bwana umekuja kudhihirika kabisa baada ya watu wawili ambao walikuwa ni washikaji wa karibu kabisa. Hapa nikimzungumzia Mwijaku pamoja na Harmonize, ambaye Mwijaku alikuwa ni chawa wa Harmonize. Yaani chawa, nikizungumzia chawa nasema ni yule mtu ambaye yupo karibu na msanii ama yupo karibu na mtu mwenye fedha, kwa hiyo anatumia fursa hiyo ya kujipatia fedha yeye mwenyewe pia. Sasa mmoja wa watu ambao walikuwa karibu kabisa na Harmonize alikuwa ni bwana Mwijaku, ambaye bwana right now hawaongei kabisa na ugomvi wao. Sababu kubwa ya ugomvi wao bwana, kwa sababu Harmonize hapendi kumwona Mwijaku akiwa karibu na Diamond Platnumz, na pia hapendi kumwona Mwijaku akiwa karibu na Alikiba. Lakini Mwijaku kwa jina jingine tunaweza kumuita labda Ndumila Kwili, yaani kwamba yupo huku na huku. Kama unavyojua juzi kati aliongezewa mkataba wa Wasafi Bet akiwa Diamond Platnumz kule Mwanza, pia akawa yupo karibu na Baba Levo pamoja na H Baba, ambaye H Baba bwana na Harmonize waligombana na hawapo karibu tena right now. Lakini sasa mzee baba mwenyewe Harmonize ameamua kuingilia kati na kusema bwana Mwijaku nikupumzishe kwanza ili mambo mengine yaende. Huo ndio ugomvi wao ambao upo kati ya watu hao wawili, kati ya Mwijaku na Harmonize. Lakini right now ninavyokuambia, Harmonize hana kauli yoyote ambayo kaitoa kuhusiana na Mwijaku, japokuwa Mwijaku bwana mwenyewe ameamua kujishtukia na kuona kwamba kweli amezingua. Lakini bwana hapa sikutafuta ugali tu jamani, hamna kingine zaidi ya hicho. Sikiliza na kusanua kitu kimoja. Mimi rafiki yako karibu kabisa wa Bongo Trend na kusanua hivi, usiache kuminya alama kengele, usiache kuminya neno subscribe, enjoy na sisi bwana kila siku, every day, kila wakati, au sio? Back nasi.